Tukio la kutekwa kwa kijana asiyefahamika ambalo limeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikielezwa kwamba tukio hilo limetokea katika kituo cha mafuta cha Puma huko Kibaha mkoani Pwani mnamo Februari 20 mwaka 2025 majira ya saa 7 mchana limezua taharuki na maswali mengi kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali. Mashuhuda wameripoti kuwa kijana huyo alikuwa akiendesha pikipiki na alitekwa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha zikiwemo bunduki na bastola na walikuwa wakitumia gari aina ya Noah nyeusi. Licha ya jitihada za kijana huyo kupiga kelele kuomba msaada, watu waliokuwa eneo hilo walishindwa kumsaidia kutokana na hofu ya silaha zilizokuwa zikionyeshwa hadharani na watu hao ambao wametajwa kuwa ni watekaji. Tukio hilo limeibua mijadala mikali katika mitandao ya kijamii ambapo watu mbalimbali wanazitaka mamlaka husika kutoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society yani TLS, wakili Boniface Mwabukusi amehoji ikiwa tukio hilo ni sehemu ya operesheni rasmi ya ukamataji au ni ishara ya kuongezeka kwa matukio ya utekaji kutokana na ukosefu wa hatua madhubuti za kukabiliana na uhalifu huo. Hapa namnukuu, "Tunataka polisi watuambie hili ni zoezi la ukamataji au ni kiburi cha utekaji baada ya kukosekana kwa hatua thabiti za kuzuia uharamia huu. Nadhani sasa hapa tutapata majawabu mara moja." Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi au mamlaka nyingine zinazohusika kuhusiana na tukio hili. Wananchi wanaendelea kusubiri ufafanuzi na hatua za haraka kutoka kwa vyombo vya usalama ili kuhakikisha usalama wa raia na kudhibiti matukio kama haya usijirudie tena.